الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: المجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuna furaha tena kuonana sehemu kama hii wakati mtukufu kama huu kukumbushana mawili matatu. Tulianza darsa yetu jana tukagusia kwa uchache kuhusu asiyam na mambo ambayo yanaharibu saumu. Tukapata faida kwamba saumu zipo sampuli mbili. Kuna saumu ya mtu kujizuia kula, kunwa na kila ambacho kinafuturisha saumu hii. Faida ya pili tukapata kwamba kuna saumu aljawarih, saumu ya kufunga viungo, kwa maana ya kwamba hizi mbili zinafuatana. Unaweza kufunga saumu ya kujizuia kula, kunwa, kustarehe na mke wako na mengine, lakini ikawa saumu aljawarih haipo, saumu yako ikawa ina mashakil, ina matatizo. Kwa hiyo unapofunga saumu ambayo ni ya kisheria, ni sharti ifungamane na saumu ambayo ni saumu ya aljawarih. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia namna gani tuikaribishe Ramadhani. Namna gani tuikaribishe Ramadhani. Ramadhani ni safari, na ni safari ya kiroho, sio safari ya kiwiliwili. Unapohitaji kusafiri, unajiandaa maandalizi yanayohitajika. Unatafuta nauli inayokupeleka na gharama itakayokuweka mpaka ya kukurudisha. Unajiandaa kimadia katika hali za kidunia kwamba naenda kukaa siku mbili, siku tatu, siku nne, nahitaji nguo kadhaa. Sasa hii safari ya kiroho, wewe kama wewe umeiandaa vipi nafsi yako kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu ni safari, na sio safari ya kawaida, ni safari ya kiroho. Sasa wewe kama Muislamu ambaye unautarajia mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeiandaa vipi nafsi yako, moyo wako kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu Ramadhani inapokuja inakuja katika nafsi zetu, haiji katika miili yetu. Kama ingekuwa Ramadhani inakuja katika miili yetu, tungeinua vyuma tukatayarisha na mengine ya dhahiri. Lakini maadamu Ramadhani inakuja katika nufusi zetu, nafsi zetu na nyoyo zetu, ni bora zaidi kuziandaa nafsi zetu kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Walladhina, ama wale ambao kwamba jahadu fina, wamejipinda katika sisi, Katika tafsiri fina, katika sisi, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, la ma'al muhsinina, yuko pamoja na wale wenye kufanya uzuri katika mambo yao. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ameanza walladhina, na katika lugha kuna majina ambayo yanakuja dhahir, wazi kwamba fulani wewe, fulani wewe, fulani wewe, na kuna majina ambayo yanaitwa mudhmar, ni majina lakini hakutajwa muhusika, limetajwa neno ambalo linamwashiria yule anayehusika. Mfano, hadha alladhi qala, huyu ndiye ambaye amesema. Unaposema huyu ndiye, ina maana yule unayeashiria ana jina lake maalum, lakini hamukumtaja. Ile alladhi imeingia kwake moja kwa moja. Kwa hiyo ukiambiwa huyu ndiye, ushajua jina lake nani, huna haja ya kumtaja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema walladhina, na wale ambao hakuwataja. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuwataja? Kuna ishara ya kwamba kila mmoja anaweza kujipinda na kila mmoja anaweza kujizatiti ikiwa anataka kufika katika malengo ya kuitakasa nafsi yake. Kwa hiyo kuna watu wana imani kwamba masahaba ndio walikuwa wanaweza, mitume ndio walikuwa wanaweza, lakini wamekosea. Qur'ani inapokuja inakuja kwa mantiki mbalimbali ambazo inahitajika kuzingatia kwa ndani zaidi. Usiseme hiyo huyo ni mtume bwana, sisi si kama mitume. Ndiyo, mtume ni mtume na si kama sisi, ana mambo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ni yake peke yake, lakini kuna mambo ambayo tunaweza kujaribu kuiga tukafika katika daraja zao. Na ukiangalia katika daraja, kuna daraja tusiddiqina, na hii daraja tusiddiqina ni ya mitume, lakini ukiangalia vizuri hakuna mitume peke yake. Kina Sayyiduna Abubakar pia wameingia katika siddiqina, kina Sayyiduna Ali wameingia katika siddiqina. Wao ni mitume, si mitume, lakini walipata daraja za siddiqina kwa sababu ya bidii zao, wakafikia daraja za mitume. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema, kama kungelikuwa na mtume baada yangu basi angelikuwa Abubakar. Kwa nini mtume akamwashiria Abubakar? Kwa sababu ya ile bidii yake aliyokuwa nayo. Hakutosha Abubakar, Mtume Muhammad asema lau itachukuliwa imani ya Abubakar peke yake ikawekwa kwenye mizani na imani za waumini wote majini na wanadamu tokea wa mwanzo mpaka mwisho zikawekwa katika mizani ya pili, basi imani ya Abubakar ingezidi uzito hizi imani zote. Subhanallah. Sasa ikiwa Mtume Muhammad anaisifia imani ya Sayyidina Abubakar kiasi hicho, je, imani yake mtume iko vipi? Kwa hiyo walladhina, wale ambao, kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia nafasi, uwanja. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo mazuri wajaribu kushindana wenye kutaka kushindana. Kwa hiyo hawa walladhina wana nini? Jahadu fina, walojipinda katika dini yetu. Kuna maneno mawili hapa, kuna fi na kuna na. Fi ni harfu, na harfu haiwezi kuleta maana ya neno kama haijafungamanishwa na herufi nyingine. Kwa hiyo unaposema fi, umeshamaliza katika nini? Ile na ndio imeleta maneno. Sasa ile na ni dhamiri ambayo imerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa nini akaleta dhamiri ya wengi akasema fina? Wale ambao wamejipinda katika dini yetu, kufuata mambo ambayo sisi tumewaandalia, kufuata njia ambazo sisi tumewaelekeza. Watakapofanya hivyo, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu. Sasa tuangalie maana ya jahadu. Jahadu ni neno ambalo katika lugha mara nyingi linakuja katika musharaka.
Kushirikiana baina ya vitu viwili ama watu wawili. Mfano, mmoja ameamua kujipinda akamuhimiza mwenzake, wakawa wanashirikiana katika jambo la kujipinda. Au mmoja amemuona mwenzake anafanya akataka kumuiga, au amemuona mwenzake anazembea akawa ana haja ya kumshika mkono ili wafike pamoja. Kwa hiyo wale ambao watajipinda pamoja kushirikiana katika nafsi zao, lanahdiyannahum subulana, tutaongoza katika njia zetu. Kabla tujamaliza tafsiri ya aya, tuangalie maana ya al-mujahada. Neno jahadu ukileta katika masdar linakuja kwa maana tatu ama kwa lafzi tatu. Lafzi ya kwanza inakuja kwa lafzi ya aljuhdu, lafzi ya pili inakuja kwa almujahada, na lafzi ya tatu inakuja kwa aljihadu. Zikipatikana hizi tatu inazalikana neno almujahid. Kwa hiyo aljuhdu ni nini? Aljuhdu ni mtu kufanya bidii katika jambo ambalo analitaka kulipata, na jambo lenyewe likawa lina dhiki na mashaka ya kulipata, lakini akasema hakuna tabu, maadamu nalipata na naweza kufanya chochote ili nilipate na nitalipata, basi akajipinda katika jambo lile na akalipata. Kwa hiyo katika maisha kumbe hakuna kupata vitu vizuri rahisi. Ikiwa wataka nyumba nzuri mpaka ujipinde, kama wataka maisha mazuri mpaka ujipinde. Sasa nafsi yako wataka iwe safi, iwe nzuri, huwezi kulala uamke ukute nafsi yako ni nzuri. Kuna njia lazima uzipitie, na hizo njia zina aljuhdu, mashaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amelala nje katika nyumba yake akipumzisha. Akaja Saidna Umar ama Saidna Ali, alipomwona Mtume amelala katika jamvi, mto wake ikawa ni jiwe. Saidna Umar ama Ali akasimama akamwangalia, akiangalia kwenye ubavu wa Mtume umetoa athari, alama za ule mkeka. Kwa nini iwe hivi? Vipi wewe mtume mzima walala kwenye mkeka, mto wako ni jiwe, na wafalme wa Kaisar wanalala kwenye matandiko mazuri, wanakula vyakula vizuri. Hivi kweli yawezekana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, lahum dunya wa lana al-akhirah, wao tumekubali wa starehe katika dunia, kwa sababu dunia raha zake ni ndogo sana. Hata mtu akaishi miaka 100 katika starehe haiwi sawasawa na sekunde moja ya raha za akhira. Mtu aloishi miaka 100 katika dunia hii hajawahi kupata shida yoyote katika maisha yake, hajafikia starehe ya sekunde moja za akhira. Kwa hiyo hawa wanaostarehe, mataul hayati dunya, ni starehe ndogo za kidunia. Kwa hiyo lahum dunya walana al-akhira, usiwe na wasiwasi, wao wamemiliki dunia, lakini dunia itawatoka. Na ni mawili, ima dunia ikuache ama wewe uiache dunia. Zote mbili zawezekana, kwa sababu unaweza kuwa na mali, mali ikafilisika yote, ukabakia wewe katika dunia unahangaika, na unaweza kuwa na mali ukaondoka ukaiacha mali. Kwa hiyo zote ni sawasawa, hakuna faida. Kwa hiyo lahum dunia, wao wana dunia, walana al-akhira, na sisi tuna akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora zaidi na ndiyo yenye kubakia milele na milele. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliipinda nafsi yake, hakuweza kulala vizuri, ili anajua kwamba iko siku atakuja kufurahi. Sasa kuna kitu ambacho Lakini anatufundisha maisha kwamba dunia siyo nyumba ya kustarehe, dunia ni nyumba ya matatizo na mashaka, na kuna mambo ambayo huwezi kuyapata katika dunia bila kuyapatia dhiki. Kwa hiyo ulale katika dunia kwa starehe, kisha akhera ukapata starehe, haiwezekani. Tuangalie masahaba, alikuwa akifanya kazi za dini mchana mzima, ikifika usiku anakwenda kuchukua tandiko lake, analizungumza nalo, anaambia tandiko langu utanisamehe kwa leo, na kukunja huna faida kwangu, nataka kuongea na Mola wangu. Anakunja matresi yake vizuri, anaiweka pembeni pale, pahali pa matresi inakuwa ni musalla kwake, anafanya ibada mpaka asubuhi. Kwa nini? Ameikamua nafsi yake, hakutaka kulala. Kilichomkamulisha ni kupata mashaka ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aljuhudu, kujipinda katika jambo. Sasa sisi tunataka nufusi zetu ziwe safi na hali ya kuwa tunalala. Nafsi haiwezi kuwa safi kwa usingizi. Tunataka nafsi zetu ziwe safi na hali ya kuwa tumekaa vikao vya kipuzi. Yaani unakaa vikao kuanzia mlipoanza kuzungumza mpaka mnamaliza, hakuna hata la maana moja mliozungumza mkafaidishana. Kukaa vikao si makosa, lakini mnapokaa vikao chungeni yale maneno mnayozungumza, kwa sababu kila kikao tunachokaa kuna malaika ambao wanaandika. Utakuta watu wamekaa masaa mawili matatu sehemu wanazungumza, lakini mazungumzo ukiyapima hakuna la faida hata moja ambalo wamepeana. Yote ni upuuzi. Sasa huwezi kuitakasa nafsi yako kwa maneno mengi. Jipinde kwa dhikri, jilazimishe kusoma Qur'ani, jilazimishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine kuna neno zuri ambalo umeliona ni zuri kwako, wataka kuzungumza watu wafurahi, lakini ukilipima katika mizani, hapana, sio zuri, hata kama lafurahisha. Basi jalia sehemu ya ile neno ambalo ulikuwa unataka kuzungumza, sema subhanallah, sema astaghfirullah, sema Allahumma salli ala Muhammad, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu nafsi inapenda vitu ambavyo vinachukiza. Kisha ikimalizika aljuhudu, kupata mashaka katika ile jambo ambalo unalitaka, na ukakubali yale matatizo ya kufike, uko radhi kuumia ili upate ile lengo, inaingia katika almujahada. Almujahada sasa ni kile kitendo chenyewe cha kuingia katika ile hali ya kupata dhiki. Ukifika katika almujahada inakuwa aljihadi, inageuka sasa. Baada ya kuwa ushaingia katika ile mujahada, ndani ya ile hali yako unapoendelea inakuwa ni jihadi. Maanake nafsi inakupinga, wanadamu wanakuzuia, starehe zinakuvuta, lakini wewe unazipiga kumbo zote zile, inakuwa ni aljihad. Ndio akasema aljihad ziko sampuli mbili, kuna jihadun khas na jihadun am. Jihad ambayo ni special, nao ni ipi? Ni jihad ambayo imetangazwa kwenye Qur'an, jihadun fi sabilillah, kushika upanga na kushika uta kwenda kupigana na wasiokuwa Waislamu ikiwa wanapiga Uislamu vita. Kwa hiyo Uislamu si dini ya vita, Uislamu ni dini ya kujitetea. Kwa hiyo wanaosema kwamba Uislamu ni dini ya vita wamekosea. Soma tarehe kuanzia mwanzo wa mtume kupata utume mpaka anaondoka duniani, wapi Waislamu walikwenda kuwachokoza wasiokuwa Waislamu kwa vita? Hakuna. Bali ni Waislamu wanakwenda kupigana kutetea haki zao. Kwa hiyo jihadun khas ni jihadi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kupigana kwa sababu ya kutetea na kuziba ule uchokozi ambao umeanza. Suali la leo, tunaambiwa kuna jihadi, wanachukuliwa vijana wanapelekwa wanakopelekwa kwamba kuna jihadi. Je, hiyo wanaosema ni jihadi kweli ama kuna siasa ndani? Asikuzoe mtu amevaa makanzu na vilemba akakwambia bwana kuna jihadi, ukifa peponi.
Jihadi ina njia zake, jihadi ina shuruti zake. Jihadi ina njia zake mpaka iitwe hii ni jihadi, na jihadi ina shuruti zake mpaka waambiwe umepigana jihadi. Kwa hiyo jihadi hii ya vita imeshakwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ametoka vitani na masahaba. Walipofika mjini akawaambia, rajana min aljihadi al-asghar ila aljihadi al-akbar. Sasa tumerudi kutoka katika vita vidogo tunaingia katika vita vikubwa. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, vile vita ambavyo tulipigana jana vile vilivyokuwa moto wavisifia kwamba ni vidogo, sasa hivyo vikubwa vitakuwa vipi ya Rasulullah? Mtume akatabasamu akaambia, sio vile. Akaambia, aljihadu al-akbar huwa jihadu nafs, jihadi kubwa iliyobakia ni jihadi ya mtu kupigana na nafsi yake, sio kupigana na mwenzako, ni kupigana na nafsi yako. Kwa nini ikawa kubwa? Kwa sababu mwanadamu ana maadui mbalimbali. Adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni mwanadamu mwenzake, adui wa tatu ni nafsi yake ambayo ipo baina ya mbavu zake. Lakini shetani katika uadui wake, Mwenyezi Mungu asema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani maisha ni vinyonge, havina nguvu. Kwa hiyo kinachosifiwa kwa unyonge hakiwezi kushinda ukiamua kupigana nacho. Kwa hiyo shetani na sifa zake zote na umri wake wote, Mwenyezi Mungu amevisifia vitimbi vyake kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo hapa kwenye neno dhaifu pamekupa wewe nguvu kwamba una nguvu, kwa sababu dhaifu mbili hazikutani. Kama yeye ni dhaifu, ina maana wewe una nguvu ya kushinda. Kwa hiyo huyo adui wa kwanza mweke kando, hana neno. Na shetani mwenyewe ana mitego yake. Kuna mitego ambayo akiitega, ukiikwepa mitego hiyo, basi amekata tamaa na wewe, hakupati tena. Na mtego mkubwa wa shetani ni wanawake. Mwenyezi Mungu akikujalia kufaulu katika mtihani wa wanawake, basi shetani atalia miaka yote. Hadithi ya Mtume inasema, anisau habailu shetani, wanawake ni kamba za kuvutia wanaume ambazo ni kamba za mashetani. Kwa hiyo atafanya mbinu zote zile utakwepa, lakini kufika kwa mwanamke ni mmoja kwa mia, si kila mtu. Ukija kwa Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ndiyo alisalimika vitimbi vya Bibi Zulaikha, lakini mwenyewe asema lau kama ingelikuwa si lutfi ya Mwenyezi Mungu na mimi ningeingia katika ule mkumbo. Kwa nini? Kwa sababu Zulaikha alikuwa ni mwanamke mzuri, anavutia, ana kila sifa, ana kila mamlaka, ana kila hadhi ya kumshawishi mwanamume yoyote. Lakini Yusuf kusalimika kwake sio ushujaa wake, kwa sababu yeye mwenyewe anakiri kwamba Zulaikha alikuwa si mtu wa kawaida, uzuri wake ulikuwa umezidi kipimo. Kwa hiyo mwanamume yeyote hawezi kufuata na mwanamke kama huyu ambaye ni mzuri, ana pesa, ana ushawishi, akakataa. Vijana wa leo sijui kama wataweza. Acha mwanamke ambaye ana uwezo na ana heshima zake. Bahati mbaya mwanamke azimie barabarani chochoroni tu, wanaume anampigania, hana akili bwana, anafahamu huyo, malizeni shughuli zenu. Mwanamke apotee fahamu tu kama chizi, akose njia, aingie kichochoroni kibaya, watamharibu. Lakini leo Zulaikha mzuri, amejipamba, ana kila aina ushawishi, lakini Nabii Yusuf akamwambia haliwezekani. Kwa hiyo akafeli shetani. Adui wa pili ni mwanadamu mwenzako, na hii kwenye Qur'ani ipo. Mwanadamu anaweza Yake na anaweza kuwa adui wa kivipi? Ukimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maisha yetu sote tunapoishi, hakuna ambaye ana marafiki 100%, hakuna. Hata ukawa mzuri kiasi gani, haukosi maadui wawili watatu. Kaa ukijua, hata ukawa mzuri wa sampuli gani, ulimwengu mzima hauwezi kuwa rafiki zako. Lazima utapata fulani na fulani wanakufanyia uadui. Nabii Ibrahim aliulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo ambayo unayataka niambie, kuna jambo gani ambalo unataka nikufanyie? Kwa sababu kuna wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa ofa kwa manabii, anawauliza tu, niambie chochote nikufanyie. Nabii Ibrahim akakaa akafikiria, akasema, ya Rabbi, nimepata la kusema. Jambo gani? Akasema, naomba ujalie ulimwengu mzima wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia, hilo haliwezekani, tafuta lingine. Akamwambia, nataka hilo hilo, ulimwengu mzima unipende. Akamwambia, haliwezekani. Sio kwamba haliwezekani, kwamba haliwezekani, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya, lakini kumuonesha kwamba kuna mambo mengine hayataki mashia, ni tabia. Sio kwamba unataka, kitabia haliwezekani. Kivipi? Mimi mwenyewe Mola wao nimewaumba, nimewapa uhai, nimewapa kila kitu bure, lakini kuna wengine wanichukia. Wewe uko wapi kitu wataka kupenda? Yawezekana kweli hiyo? Kwa hiyo Ibrahim, tafuta lingine, hilo haliwezekani. Kwa hiyo adui wa pili huyo mwanadamu unaweza kumshinda unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, kwa sababu uadui wa wanadamu unategemea chuki ya mtu ambayo anayo kwako. Adui wa tatu ambayo ni nafsi, ndio Mtume aliyoisifu kwamba ni aljihadul akbar, kwa sababu nafsi yako iko na wewe tokea unazaliwa mpaka unaondoka katika ulimwengu, na nafsi ndio kiungo ambacho kinakupa hamu zote za mwili wako. Huwezi kula pilau ukasikia raha kama nafsi yako haikupenda pilau. Huwezi kunywa maji ukasikia utamu kama nafsi yako haihitaji maji. Chochote huwezi kukifanya ukasikia raha kama nafsi yako haijakubali. Kwa hiyo nafsi yako ndio kiungo kikubwa ambacho kinapeleka maisha yako yote. Kwa hiyo inayohitajika hapa ni jihad kubwa sana kuipigana nafsi yako. Masahaba wakaanza kupigana jihadi kuzitakasa nafsi zao. Sasa nafsi utaweza kuitakasa vipi? Takuja kujua, kwa sababu kutengea kwa hii nafsi, kusulihika kwa hii nafsi ndio kusuluhika kwako wewe mtu mzima. Na nafsi inapoharibika ndio wewe unaharibika mwili wako wote. Kwa nini? Mtume asema katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinofu cha nyama. Hichi kinofu kikiwa kizuri, basi mwili mzima utakuwa mzuri, kwa sababu moyo ndio kipeleka cha viungo. Moyo ukikutuma iba, mkono utaiba, hauna shati. Moyo ukikutuma tukana, mdomo utafanya kazi, hauna shati. Lakini moyo ukisema usitukane, mdomo utanyamaza. Moyo ukisema usiibe, mkono hautakwenda. Kwa hiyo katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kinofu cha nyama ambacho kikitengezeka hicho, basi mwili mzima utakuwa mzuri, lakini kikiharibika, basi mwili mzima nao utaharibika. Kwa hiyo moyo una sifa mbili kulingamana na hadithi ya Mtume, una sifa ya kuwa mzuri na una sifa ya kuwa mbaya. Kwa hiyo unapokuwa mzuri uzidishie uzuri, na unapoharibika utafutie jambo ambalo litautengeza mwili wako. Kwa hiyo ndio pale Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina, ni kwamba unaweza ukitaka. Ukitaka moyo wako uwe mzuri unaweza, kwa sababu moyo una sifa wa kutengea na moyo una sifa wa kuharibika. Kwa hiyo inapopatikana aljihad, ndio anapatikana almujahid.
Mwenye sifa ya kuipigania nafsi yake ili iende katika njia sawa. Kwa hiyo huwezi kupata sifa ya almujahid kama umelala, umezembea, unapoteza wakati, unaharibu muda. Huwezi kuingia katika almujahid. Na unapoingia katika almujahid, unaingia katika jahadu, wale waliopigana nafsi zao, lanahdiyannahum subulana. Ukifika daraja ya aljihadi kuipigana nafsi yako mpaka ukapata sifa ya almujahid, Mwenyezi Mungu asema lanahdiyannahum subulana. Hapa sasa tutawaongoza sisi wao njia zetu. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili, alhidaya na asubul. Atakuongoza yeye mwenyewe kwa njia anayotaka. Sasa subul ni zipi? Subul imekuja kwa tafsiri ya wahi ama ilham. Kuna vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivimaliza katika dini, ashavisema, na kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata katika ilhamu mpaka uingie katika mujahadatu nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo sehemu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nafsi ndiyo chombo cha Mwenyezi Mungu ambacho anamimina maana zake katika moyo wa mwanadamu ambaye amefanya jihadi katika nafsi. Utakuta wengine Mungu amejalia hikma, hakupata hikma ila kwa mafungamano mazuri na moyo wake kuusafisha. Na yoyote ambaye ana hikma, Mwenyezi Mungu huwa ameutakasa moyo wake, kwa sababu hikma ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moyo ni chombo ambao unapokea vipawa vya Mwenyezi Mungu. Unaweza kumiminiwa hikma, unaweza kumiminiwa elimu, unaweza kumiminiwa uchamungu, unaweza kumiminiwa basira. Atakacho yeye Mwenyezi Mungu kukumiminia, anaweza kumiminia. Kwa hiyo kuna watu moyo wao ni macho ya kuonea mbali, hakupata kipawa kile ila baada ya kufanya mujahada. Al-Imam Abu Hanifa siku moja alikuwa yuko msikitini, akamwona kijana anatawadha. Sisi kila siku tutawadha, lakini tunaona jambo la kawaida. Imam Abu Hanifa alipomwona kijana anatawadha, akaona madhambi yanatoka katika viungo vyake na katika uso wake. Baada ya kumaliza, akamuuliza kijana, umefanya madhambi gani leo? Yule kijana akashtuka, akamdanganya, akamwambia leo sikufanya madhambi yoyote. Akamwambia, niambie ukweli, usinifiche, kuna dhambi kubwa umeifanya. Yule kijana akakaza pale pale, sikufanya madhambi. Imam Abu Hanifa akamwambia, leo umemtukana mamako, tena sasa hivi kabla hujaingia msikitini. Kweli si kweli? Yule kijana akashtuka, umejuaje? Akamwambia, nimejua dhambi lako kupitia udhu wako. Aliona vipi? Kwa macho ya dhahiri? La, kwa macho ya moyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumiminia moyo wake albasira, maono. Kwa hiyo alqalbu, moyo, wi'aullah, ni chombo cha Mwenyezi Mungu ambacho anamimina vitu anavyotaka yeye. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kufika pahali watu wamesoma na elimu zao na makaratasi yao, lakini wakashindwa kutatua jambo dogo, ukalitatua. Sio kwamba elimu inasaidia sana, hapana. Unapokuwa na moyo ambao ni msafi, Mwenyezi Mungu anakupa hikma ya kutokea katika matatizo. Kwa hiyo asubul ni njia ambazo Mwenyezi Mungu anakupa ilham baina yako wewe na yeye katika yale mafungamano ambayo ulikuwa nayo ya kufanya mujahadatun nafsi, kuitakasa nafsi yako. Hakuna mtu anaweza kujua kilichopo katika moyo wako isipokuwa yeye, bali hata kuna malaika ambao wanaandika maandishi ya matendo yako mazuri na mabaya. Kuna stage wakifika, yale mengine wanamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni sirrun bainaka wa bainahu, ni siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Yapi? Yalo katika moyo. Malaika akakuandikia unaoyazungumza akayasikia, unaoyafanya akayaona, lakini ulioyaficha katika moyo malaika hayashuhudii. Ndio kaambiwa inna lillahi ibadan, hakika Mwenyezi Mungu ana waja ambao wa Hiyo karama hii huwezi kuipata ya Mwenyezi Mungu, lanahdiyannahum subulana, mpaka uingie katika mujahada, na mambo ni mengi. Tukija katika masahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kukaa na masahaba zake, na kuna sahaba mmoja katika maisha yake alipomtambua Mtume hakuwahi kumwacha Mtume hata siku moja. Akiamka asubuhi baada ya salati alfajiri, harudi nyumbani, anakwenda kwa Mtume kukaa naye ubavuni. Kama ni chai atakunywa na Mtume asubuhi, kama kimo cha mchana atakula naye, kama ni jioni atakula naye. Anakwenda nyumbani saa 7 za usiku. Ndugu yake akamfuata akamwambia, ndugu yangu, watu wakusema kwambia fanya kazi, usikae sana na Mtume yupo. Yule bwana akamwambia, siwezi kumfariki Mtume kwa sababu nampenda. Mahaba yangu ya Mtume mimi hayaniruhusu kukaa mbali na yeye hata sekunde moja. Sahaba anavyompenda Mtume asema, mahaba yangu kwa Mtume hayaniruhusu kukaa hata sekunde moja bila kukaa na Mtume wala kumwona Mtume. Sisi hatukumuona Mtume, hatukumsikia Mtume, wala hatuna haja ya kumuota wala kumuona. Sahaba amemuona Mtume, amemsikia Mtume, akasema bado mahaba yangu yana kiu, siwezi kukaa mbali na Mtume hata sekunde moja. Hadha huwa rasul. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mahaba ya Mtume. Sasa masahaba kama hawa walikuwa wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja akatamka maneno akasema, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Mtume akauliza, nani alisema hivyo? Masahaba wakanyamaza, wakaogopa, kwa sababu Mtume alikuwa na tabia, likifanyika kosa mbele yake pale pale anarekebisha. Kwa hiyo Mtume alipouliza nani aliyosema hivyo, wale masahaba wakajua kushaharibika, kumeharibika. Yule sahaba alosema akauliza mara pili, nani aliyosema hivyo? Kimya. Mara tatu Mtume akasema, huyo alosema hivyo amewapa malaika tabu kubwa ya kuandika thawabu, zile thawabu ambazo ni nyingi, mpaka wamepanda juu kwa Mwenyezi Mungu kumuuliza yule mja wako tumwandikie thawabu kiasi gani, kwa sababu maneno aliyotamka ni makubwa mpaka tumeshindwa uzito wa thawabu zake. Yule sahaba aliposikia Mtume amsifia akasema, ana ya Rasulullah, mimi ndio nilosema hivyo. Nani aliompa ilhamu ya kutamka yale maneno na Mtume hakusema hayo maneno? Si maneno ya Mtume wala si hadithi ya Mtume wala si dua Mtume, lakini sahaba mwenyewe amekaa tu akatamka. Ilhamu ile aliompa kutamka maneno yale mazito ni nani? Lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo kuna vipengele katika Qur'ani mpaka uvichambue upate utafiti vizuri. Sio kila jambo ambalo Mtume hakusema halifai, kwa sababu kuna alhidaya min rabbil alamin. Maadamu si matusi yametokana na Qur'ani na yana malipo ndani, kuna lanahdiyannahum subulana, tulifahamu hilo. Kwa hiyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilhamu ya kutunga vitabu vya dua. Tunaambiwa ni haramu, ni bid'a, hazifai hizo dua, Mtume hakusema. Angemwanzia yule sahaba aliyosema alhamdulillah hamdan kathira, akamwambia hiyo ni haramu, mimi sikusema, usiseme. Kwa hiyo kuna makayisi, vipimo ambavyo sisi kama sisi yafaa tuvipime kwa umakini, tutumie akili zetu. Lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu, na hizo njia ni nyingi. Kwa hiyo lengo ni kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa kuitakasa nafsi, lakini njia zinaweza kuwa nyingi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamfungulia kupitia swala peke yake, akapewa ilhamu ya swala. Wewe ukiwa na shida fulani, swali raka kadhaa, swali raka 4, swali raka 2, na alhamdulillah, akiswali baada ya swala akanyoosha mikono, Mwenyezi Mungu anafungua njia. Zote hizi ni ilhamu. Unaweza kukaa ukaona dhiki, ukasikia nafsi inakwambia soma dua fulani, soma kitu fulani, fanya kitu fulani. Hizi ni njia. Na ile ilhamu yatoka wapi? Yatoka katika nafsi. Kwa hiyo hukupata ilhamu ila baada ya nafsi yako kuitakasa. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ma'al muhsinin, yuko pamoja na wale wenye kufanya uzuri katika matendo yao yote. Kwa hiyo ukawa na husnul mujahada, uzuri wa kuipinga katika nafsi yako, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, na anapokuwa pamoja na wewe utakaposhindwa atakuinua. Ni wewe utake tu kwamba nataka kuanzia leo nafsi yangu itakasike, nimechoka na hii nafsi yangu ambayo ni chafu. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitaka kuona raha ya Ramadhani, raha ya saum, ni nafsi zetu ziwe safi, nafsi zetu ziwe tahara. Sasa moyo wako utakuwa alqalbu salim, moyo ulio salama kivipi? Uepushe na kila ambao ni machafu, ikiwemo hasadi, usiwe na tabia ya kuhusudu watu, ikiwemo hikdi, chuki, ikiwemo kibri, ujeuri. Moyo una maradhi takriban 70, na maradhi yote haya yataka uyatibu mpaka moyo wako uwe salama. Kwa hiyo ikiwa moyo wako una chuki, una fundo, jiulize kwa nini una fundo? Kitu gani ambacho nimefanya ama amefanya mwenzangu mpaka nimwekee fundo? Una hasad, kwa nini amhusudu mwenzangu na anayetoa ni Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu humpa mtu kwa hikma yake. Mwenyezi Mungu anapokupa sio kwamba ni mwema sana, na anapokunyima sio kwamba wewe ni muovu sana. Unaweza kuwa muovu na Mwenyezi Mungu akakupa, unaweza kuwa mwema na Mwenyezi Mungu akakunyima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa kwa hikma, hatoi kwa wema na hanyimi kwa uovu. Bali kuna mambo ambayo alikupa Mwenyezi Mungu unayapunguza mwenyewe kwa kufanya maovu, lakini Mwenyezi Mungu hakunyimi. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakupa shika, lakini wewe mwenyewe mambo unayaondoa kwa kufanya maovu. Kwa nini? Kwa sababu unaambiwa idha kunta fi ni'matin, unapokuwa katika neema ichunge. Kwa nini? Fa innal ma'siyata tuzilu ni'am, sababu maasi ana tabia ya kuondosha neema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupa neema ndio, hajakunyima, lakini wewe mwenyewe unazifukuza zile neema. Moja katika mambo yanafukuza neema ni khiana. Pengine unafanya kazi na mwenzako, mmekubaliana bwana, hii kazi ni 1000, kwa hiyo baada ya hapa yako 500, yangu 500. Imetoka pesa umemzika mwenzako 100, kwamba 400. Ni khiana, kwa sababu hamkukubaliana 400 mwanzo, mlikubaliana 500 500. Sawa, mlikuwa mkubaliana 400 kabla ya kazi yeye mwenyewe afiki, lakini kama mliafikiana 500 500, hata kama wewe ulimtafuta, mpe 500 yake. Ukimzika hata 10 ni khiana umemfanyia. Kwa hiyo ile khiana ile, zile pesa uliochukua zinaondoka baraka yake, hutoziona faida. Ile pesa ambayo umempa yeye ataionea baraka zake. Mwenyezi Mungu hachezewi. Kwa hiyo unapofanya uzuri katika mambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na wewe, na hii ni fahari kubwa. Ukiangalia sisi katika maisha yetu, unapokuwa na kiongozi anayesifika, unatembea naye unajikutua. Kisa na maana, watembea na seneta, watembea na gavana, watembea na mbunge, watembea na kansela, unajikutua. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia inna Allaha la ma'al muhsinin, wala hushtuki. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kufanya uzuri. Yuko pamoja kivipi? Tafuta maana ya al-ma'iyya, ule upamoja ambao anakusudia Mwenyezi Mungu. Anakusudia nini hasa anaposema inna Allaha la ma'al muhsinin? Ukishapata maana ya al-ma'iyya utajua utukufu wa kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja. Kuna mmoja katika mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, namna alivyokuwa mcha Mungu na namna alivyokuwa na moyo msafi, yaani kila anapoingia watu walikuwa wamwogopa yeye. Mfano, akipita njiani, kuna wanawake wamekaa, hata wasiokuwa Waislamu wakimwona watafuta leso kujifunika, na hapo ambia jamani, nikipita funikeni Hapana, ile ni ilham Mwenyezi Mungu anaituma katika nyoyo za watu kwamba huyu si mwenzenu, ni tofauti na nyinyi. Na hivi ndivyo ilivyo. Kuna sehemu za kupita uko nyuma, akapita mtu wa kwanza, ukaona watu wamekaa hawana habari, lakini ukipita wewe unakuta yale mandhari yanabadilika. Kwani alipopita yule wa kwanza ilikuwa kuna nini? Alipopita mimi kuna nini? Kuna siri Mungu ameiweka, inna Allaha la ma'al muhsinin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo katika nyoyo za kila mtu na kila mmoja anamtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kuweka haiba yake katika nyoyo za watu wakakuogopa, kumbe hawakuogopi wewe, ni Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, anakupa ile haiba na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuna msemo wasema, kuna watu katika hii dunia ukiwaangalia unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu katika hii dunia ukiwaangalia unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ya ile almaiya, upamoja. Sio kwamba yeye Mwenyezi Mungu ama ni mwana wa Mungu, hapana. Ile almaiya ndio imeleta nuru kwake na haiba mpaka ule moyo wako unashtuka kwamba kuna Mungu jamaa, muoneni huyu jamani, kuna Mungu jamani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema almujahid, mujahid wa hakika ni yupi? Man jahada nafsahu fi ta'atillah, ni yule ambaye ataipinda nafsi yake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutafanyaje mpaka tuwe na nafsi ambazo ni mujahida zenye kupigana jihadi katika taa ya Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza na daraja ya kwanza, ukitaka kuanza kuishughulikia nafsi yako, weka kibao cha almuraqaba mbele yako. Muraqaba ni nini? Muraqaba ni kujalia kwamba hapa nilipo Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu, na nina imani hiyo kwamba yuko mbele yangu, lakini haitoshi, ni kwamba mimi namuona huyu hapa na yeye ananiangalia mimi. Kwa hiyo panapokuwa na muraqaba kwamba Mwenyezi Mungu anakuangalia katika movement zako zote, unakuwa na heshima na adabu kwamba hichi siwezi kufanya, hichi siwezi kusema, hichi siwezi kusikiliza, kwa sababu hapa karibu Mwenyezi Mungu yuko na mimi ananiangalia. Chukua mfano wa mzazi. Mzazi amekataza jambo fulani usifanye, na ukawa uko mbele yake, na mzazi wako ni mkali, hachelewi, mkono wake ni mwepesi. Kuna wazazi alhamdulillah, anapokosea mtoto mbele za watu, pale pale mbele za watu, hamwachi mpaka nyumbani, kwamba ngoja tukifika nyumbani, kwa sababu ukifika nyumbani kuna rahma ya ule uzazi, wewe kesho tena, kwa sababu ule muda mlokaa ule uchungu ushaisha, imerudi rahma ya uzazi. Lakini kuna mtu ameshajua pale pale, kosa pap pap, umekosea kofi, mpaka mtoto anakuwa na uoga, mzee yuko hapa, mama yuko hapa, babu yuko hapa. Kwa hiyo anakuwa na heshima, anataka kufanya ile jambo, lakini akikuona anashtuka, anajua pamoja na yote, hata kama mzee anaangalia kule, lakini upande fulani anaangalia huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukiweka sura ya almuraqaba kwamba Mwenyezi Mungu ananiona katika harakati zangu zote, katika lahadhati zangu zote, katika sakanati zangu zote, katika khatarati zangu zote. Harakati ni zile movement zako, unapotoka hapa kwenda pale nje, unakwenda kwa sababu gani? Unapoinua kitu unakiinua kwa nini? Kwa hiyo haraka ni kila kitendo ambacho unaharakisha mwili wako. Unapogeuza uso kuangalia sehemu fulani, unageuza uso kwa nini? Mungu anajua yote hayo. Kwa hiyo fi harakatika, katika harakati zako zote fanya muraqaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahadhatika, ile mihula yako, mida zako, time zako, kuanzia asubuhi mpaka saa fulani uko wapi, ufanya nini na nani. Sakanatika, katika mapumziko yako.
Pale unapokwenda kupumzika, unapumzika na nani? Unafanya nini? Kwa nini? Yanaruhusiwa fi harakatina wa sakanatina wa lahadhatina wa harakatina wa khataratina, na katika fikra zetu. Unapokaa na mwenzako, fikra yako unamfikiria vipi mwenzako? Maanake unaweza kukaa na mwenzako kando ukawa unamfikiria vibaya, yale mawazo yako yanayopita lau kama ingekuwa yanaandikika kwenye makaratasi, basi watu wangeshangaa, wewe mbona unamfikiria mwenzako sampuli hii? Kwa hiyo unapokaa na mwenzako, ile fikra yako pia iwe safi na mwenzako, sio umekaa na mwenzako lakini mawazo yako yanampeleka mbali mwenzako kwa ubaya. Ma yakhturu bibalika, yale ambayo yanapita katika mawazo yako na katika fikra yako, katika maisha yako wewe na wenzako, unawafikiria nini wenzako? Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakupelekea wewe kuwa na jihadi ya nafsi ni kuwa na muraqaba. Kwa hiyo unapokuwa na almuraqaba, unaanza kuitengeza nafsi yako. Wewe nafsi yangu, wewe unachokifanya Mwenyezi Mungu anakuona, chunga sana. Kwa hiyo hata ukijificha kwenye usiku wa giza, Mola wako anakuona unachokifanya. Kwa hiyo ukawa na muraqaba ya kihakika, basi wallahi alazim, na kama utakosea ni alama, kama utafanya makosa ni yale ya kuteleza madogo madogo, kwa sababu kuna wakati unafanya makosa hujui kama ni makosa, na hayo yamo katika Uislamu. Lakini makosa unaojua kwamba haya ni makosa, utachunga sana, kwa sababu unajua ninachokifanya hapa niko na Mwenyezi Mungu yuraqibu na ananiangalia. Na kadri utakavyomheshimu Mwenyezi Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyojalia heshima yako kwa watu, na kadri utakavyomdharau Mwenyezi Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyotia dharau na ihana kwa watu. Mwenyezi Mungu ana siri kubwa. Pengine unapokuwa mbele za watu unajifanya unamheshimu Mwenyezi Mungu, hakuna mcha Mungu kama wewe, lakini Mwenyezi Mungu anakuangalia. Unapojificha, maasi ni mengi sana, mpaka Ibilisi anakimbia kile kikao. Kwa hiyo katika moyo wako, kadri utakavyomheshimu Mwenyezi Mungu na kumaadhimisha, ndivyo kadri utakavyokuwa na muraqaba na Mwenyezi Mungu, na ndivyo kadri Mwenyezi Mungu atakupa haiba kwa watu. Na kadri utakavyomdharau Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kwa sababu hakuna anayejua isipokuwa ni yeye na anakuona kwamba unamdharau, basi yale yote utayakosa. Kwa hiyo steji ya kwanza, tahir qalbaka, usafishe moyo wako, kwa sababu Ramadhani safari ya kiroho. Ramadhani ikija tuipokee katika nafsi zetu na roho zetu. Subiri adhana inshallah. Nasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, laka qaulun wa amal. Katika maisha yako na vitu ngapi? Vitu viwili. Una maneno ambayo unazungumza na una matendo ambayo unayafanya. Laka qaulun wa amal. Una maneno ambayo unayasema katika maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, wa amal, na kuna matendo ambayo unayafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini katika vitu hivi, amaluka aula bika min qaulika, matendo yako ndiyo bora zaidi kuyarekebisha kwa sababu yako wewe mwenyewe kuliko maneno yako. Kwa maana kwamba unaweza kuwa na maneno matamu sana zaidi ya sukari, ukimwambia mtu ukamtia kwenye laini, lakini matendo yako ni khilafu kaulika, ni kinyume na maneno unayosema. Ni bora usiseme ufanye kuliko kusema bila kufanya. Kwa hiyo kaulu, neno linaweza kukutia pahala pabaya, na neno linasambaa kwa haraka. Kwa hiyo ukikhiarishwa vitu viwili hivi katika siku yako hii, masaa 12, masaa 24, matendo yako yawe yamezidi maneno yako. Kisha akasema walaka sariratun wa alaniyatun, na wewe mwanadamu tambua, una usiri na una Mambo ambayo unayafanya kwa siri na kuna mambo ambayo unafanya dhahiri, watu wanayaona, lakini usighurike na watu kuyaona mambo yako unayoyafanya katika ile amali yako. Nakwambia sariratuka aula bika min alaniyatika, ule undani wako, usiri wako na tabia yako ndio bora zaidi kuitengeneza kwa sababu yako mwenyewe kuliko kutengeneza uwazi wako. Kwa hiyo yote utakayofanya, kusudio ni kuitengeneza nafsi. Kwa hiyo sarira ni hii nafsi yetu imeficha mengi sana, imebeba machafu mengi sana, imekusanya maasi mengi sana. Sasa itahirishe nafsi yako, kwa sababu alania haina faida. Watu watakuona ndiyo unafanya, unafanya, kisha faida yake nini? Hakuna faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nia ya mtu ni bora kuliko matendo yake. Kwa nini akataja nia? Amekusudia moyo. Unaweza kusali ndiyo, lakini moyo wako haupo kwenye swala, umekuja tu basi. Kwa hiyo mtu anaweza kufunga lakini hayuko kwenye funga, basi tuona nini analazimishwa, kwa kuwa watu nyumbani wafunga na yeye afunga. Kwa hiyo khulasa ya maneno yote fanya, lakini kwanza tahirisha moyo wako, usafishe moyo wako. Kama ulikuwa umekosana na mtu, msamehe. Kama ulikuwa una hasad na mtu, ondoa hasad. Na kinyume cha hasad ni upendo. Yaani ukimwona mwenzako amepata, usiulize kwa nini amepata, sema alhamdulillah, mashaallah, barakallahu fik. Hata sio Muislamu kumwona na kitu kizuri, sema alhamdulillah, barakallahu fik. Hata kama hatosikia, lakini katika moyo wako mtakie mazuri. Usijiulize kwa nini fulani amepata, ondoa hasad. Na kama kuna hikdi, mafundo katika moyo wako, yafungue yale mafundo. Moja katika hasara za mafundo, inaondoa neema. Unapokuwa na mafundo na watu, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea baraka katika neema ambazo amekupa. Lakini moyo wako unapokuwa safi na kila mmoja, Mwenyezi Mungu anakutilia baraka katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo ilikuwa ni kusafisha nafsi, kusafisha moyo na kufanya mujahada katika kusafisha nafsi zetu, na kila mmoja anahitaji kusafisha nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i.